Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yalojiri hii leo. Hali ya matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili imeelezwa kurudi katika hali yake ya kawaida baada ya madaktari wa hospitali hiyo kuanza kurejea kazini na kuanza kazi. Hayo yameelezwa leo na afisa uhusiano wa hospitali hiyo Bwana Aminiel Gaesha wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusu hali ilivyo katika hospitali hiyo kwa sasa mara baada ya athari za mgomo.
Nipende kusema tu kwamba huduma imeanza kuimarika toka Jumatatu tarehe 2 Julai, na japo wagonjwa walikuwa ni wachache kuanzia ile tarehe 2, lakini napenda kuwataarifu wananchi kuwa madaktari wamerejea na huduma katika hospitali ya taifa Muhimbili zimeanza kuimarika. Tunawaomba waje na waweze kupata huduma katika vitengo vyote ambavyo kwa kweli vilikuwa havitoi huduma wakati wa mgomo.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi mbalimbali wa mtaa wa Mkunduge kata ya Tandale wilaya ya Kinondoni hii leo wameandamana kushinikiza kuondoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo kwa kile walichoeleza kuwa ni hali ya kiongozi huyo kuwa kinyume na wananchi. Kurasa leo imeshuhudia wananchi hao wakibeba mabango na kumwimbia nyimbo zenye kuonyesha hali ya kutomkubali kiongozi huyo, huku kiongozi huyo naye akitoka nje ya ofisi yake na kuwasaidia kupiga makofi na kuimba nao.
Mimi nadhani ni matamshi ya watu wachache. Kama unajua kuna crisis. Mimi nimechaguliwa na wananchi 765. Nimechaguliwa na wananchi 765. Umeelewa eh? Sasa wananchi 765 walionichagua mimi sio hawa.
Chote tunamtoa kwa sababu tunalinda katiba. Kwa hiyo tunalinda katiba, ndio maana tunamtoa. Lakini vile vile Mheshimiwa Tamimu hajaitisha mikutano mfululizo zaidi ya mara tatu, ni muda wa miezi 8 sasa. Na kanuni inasema wanatakiwa kuitisha mikutano kila baada ya miezi 2. Lakini kanuni inasema vile vile kama hajaitisha mikutano mitatu mfululizo atakuwa amejiondoa mwenyewe. Kwa hiyo tunamuondoa kwa sababu tunalinda katiba.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la madaktari wa ulimwengu maarufu kama Medecins du Monde limewapatia mafunzo ya ujasiriamali vijana 60 walioathirika na dawa za kulevya wilayani Temeke jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwawezesha kiuchumi. Mafunzo hayo yametolewa na shirika hilo kwa vijana hao ambao wameachana na dawa za kulevya na ambao wapo katika jitihada za kuachana na dawa hizo, ikiwa ni jitihada za kupambana na athari za dawa za kulevya kwa vijana.
Tunafahamu kwamba vijana wanaweza, ni kupewa tu mwanga kwamba wafanye kitu gani. Na vile vile kuna miradi ambazo tulishapendekeza kwamba, na vile vile wao wamependekeza kwamba waanzishiwe, na tushapeleka mapendekezo hayo makao makuu. Nadhani shirika la Medecins du Monde itachukua kipaumbele kuwapa vijana hawa miradi ya kujishughulisha nayo.
Waona darasani vijana wenyewe kwa kweli wanaonyesha moyo, wanatia moyo. Wengi wao wametambua walikuwa wamepotea na sasa hivi wameamua kujirudi. Kwa ajili hiyo, shirika likaona kuna umuhimu wa kuwapa mafunzo ili waweze kuanza tena maisha upya ya kujitegemea.
Elimu kama anatufundisha huyu mwalimu ya kuhusu mambo ya mikopo, nipate elimu, nipate msingi wa kufanya biashara yangu, nikomboe mimi na familia yangu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Lalchaika. Wakati mwema.